Baada ya Hamisa Mobetto kuweza kufanya interview katika podcast ya Mange Kimambi, Mange Kimambi bwana ameweza kuyaibua mazito mambo mengi sana ambayo yanamhusu Diamond Platnumz ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuyaweka wazi kuhusiana na lifestyle yake ambayo alikuwa anaishi kipindi yuko na Diamond Platnumz, mambo mengi ambayo amejifunza kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini pia vitu vingi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya, yeye vingi huwa anavielewa sana na anajua ni nini ambacho kinatokea. So kama tunavyojua kwamba Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz walikuwa katika relationship ya kimahusiano kwa kipindi cha muda mrefu sana, na wakaweza kupitia phase nyingi sana, na mwisho wa siku wakaweza kugombana. Hii ni baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kupata ujauzito na mwisho wa siku kuweza kumpata mtoto ambaye aliweza kumuita Nasibu Junior, ambaye huyu ni anasema yeye kwa minajili yake kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz, na kwa upande wa Diamond Platnumz imeleta ukakasi sana na kuweza kumfanya Diamond Platnumz pia na familia yake kuweza kumkataa yule mtoto na kuweza kuona kwamba sio damu yao kabisa, kutokana na muonekano pia wa mtoto, lakini pia the way ambavyo mtoto yupo. Hii ni swala ambalo limeweza ku make attention sana kwa Hamisa Mobetto na kuweza kumfanya pia aweze ku be frustrated na kumfanya pia aweze kuona kwamba kweli kuna namna ambayo sometimes dunia inaweza kukutreat katika namna ambayo ni hadi sana, kwa sababu baada tu ya kuweza kumpata mtoto babake aliweza kumkataa, na mwisho wa siku mpaka sasa mtoto hana baba, kwa sababu yuko anaendelea kulelewa na mama yake, lakini pia peke yake kwa asilimia kubwa sana. Hamisa Mobetto amekuwa ndo mtu anayeplay part kubwa sana, lakini kitu ambacho kimeendelea kutokea ni baada tu ya Hamisa Mobetto kuendelea kukubaliana na ile hali kwamba alifanya makosa kuweza kuingia katika relationship na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So vita ndipo ambapo ikaendelea kupamba moto mpaka siku ya leo hii. Basi ugomvi wao haujaweza kupata solution, kwa sababu Hamisa Mobetto hawezi akakubali kuweza kuendelea kumuona kwamba mtoto wake anaendelea kuwa hana baba. Kwa watu wengi wanaendelea kumsema kwamba hana baba na vitu kama hivyo. So hichi ni kitu ambacho kinaendelea kumuumiza, lakini pia kinachoendelea kumpa ni alama kubwa sana, kwa sababu jina alilompa mtoto wake ndo jina ambalo ni la Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz jina lake asilia kabisa naitwa Nasibu, na mtoto ndiyo jina lake alilopewa hilo Nasibu. So hichi ni kitu ambacho kinaendelea kumfanya pia aendelee kuumia sana pindi ambapo anakuwa anaendelea kulitaja lile jina na kuendelea kumuona pia mtoto wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hamisa Mobetto bwana ameweza kuweka wazi mambo mengi sana ambayo yanahusiana na Diamond Platnumz ambayo kiukweli yameweza kuonekana kweli hili ni janga kubwa sana, kwa sababu watu wengi tumekuwa tukimuona Diamond Platnumz katika saidi moja tu ya ustaa wake, lakini pia na utajiri wake alionao na maisha yake pia ambavyo anazidi kuyaendesha, ambavyo tunaona kila siku ni mtu ambaye anaonekana kuwa yupo katika vibe tu, yuko katika happiness na vitu kama hivyo, na mambo ni mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea, lakini tunamuona katika ile side moja. Lakini Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu ambaye anamtambua Diamond Platnumz katika side nyingine pia, ambayo hiyo tunaweza tukainame kama ni dark side ya Diamond Platnumz, ambayo watu wengi hawawezi kuijua na waweze kuiona, kwa sababu ili mtu uweze ku success basi kuna side moja ambayo inabidi uifiche na side nyingine uweze kuwaonesha watu. So hichi ndicho ambacho anakifanya Diamond Platnumz. So katika side ile nyingine, kutokana na ugomvi ambao upo baina ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto ameweza kuweka wazi mambo mengi sana ambayo yanamuhusu Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba ni bora akaweza kuyamwaga, kwa sababu hakuna jinsi ya kuendelea kukaa nayo mambo hayo, yanaendelea tu kumuumiza na kumfanyia vitu ambavyo kiukweli vinaenda kumfanya aweze kujiona kama vile bado hayupo huru katika maisha yake, kwa sababu sasa hivi yuko na mtu mwingine katika mahusiano yake ya kimapenzi, lakini still ile memories zimeendelea kumuumiza ambazo akiendelea kumkumbuka mwanaye, lakini pia akiendelea kukumbuka zile moments na relationship yake ya zamani ambayo imemwachia kidonda kikubwa sana. So kitu kikubwa ambacho ameweza kukizungumzia kwamba Diamond Platnumz kwanza ni moja kati ya watu ambao wana roho ya kinyama zaidi, kwa sababu Kipindi ambacho anamwacha yeye na kuweza kumkataa mtoto wake, basi ni kipindi ambacho Hamisa Mobetto alikuwa katika wakati mgumu zaidi na ambao alifikiria vitu vingi sana, hata kuweza kujifikiria kutaka kujidhuru, kuweza kujiua na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea katika akili yake au katika serikali yake kubwa ya kichwa na kumfanya kuweza kuona kwamba amepoteza zile rights zote duniani kwa sababu hana kitu kingine ambacho anaweza akajitetea na kusema kwamba hichi basi kitaweza kunisaidia katika maisha yangu. Kitu ambacho alikuwa anaona kwamba cha kuweza kumsaidia basi ni kuweza kumuona mtoto wake akiendelea kuishi, na hiyo ndo sababu ambayo imeendelea kumfanya yeye mpaka sasa hivi ameendelea kuwa hai na hajajidhuru, sababu aliamini kwamba akiweza kujidhuru yeye basi mtoto wake naye aweze akasurvive kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tayari ameshakataliwa na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia hata Diamond Platnumz naye ameweza kumkataa. So hichi ni kitu ambacho kiliweza kumfanya na kuweza kumweka katika mazingira ya kuweza kumtambua kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye hana hata roho ya huruma. Amekuwa na chembe chembe chache sana za kuweza kuonesha huruma, na amekuwa ni mtu ambaye ana fake love kwa watu wengi sana. Amekuwa ni mtu ambaye hayuko real sana katika mambo yake. So ameweza kuelezea mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz kwa sababu tu ya mambo ambayo ameweza kumtokea na experience yake kuweza kuishi naye. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kuexpress zile hisia zake ili tu aweze kuitoa ile sumu ambayo imeendelea kumtafuna kwa asilimia kubwa sana katika mwili wake au inside ya roho yake ile. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii ni kitu ambayo kiukweli imeweza kugusa hisia nyingi sana za watu, haswa kwa wasichana wengi sana ambao wameweza kupitia scenario kama hii ya kuweza kuona na kuexperience pia mazingira ya kuweza kukataliwa kwa watoto wao ambao waliweza kuwapata kwa wenza wao au wapenzi wao ambao walikuwa wanawapenda sana. So imeweza kuibua hisia nyingi sana na comments pia zilikuwa ni nyingi sana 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 pale katika peji ya Mange Kimambi, na Mange Kimambi akaona ni bora tu aweze kulielezea naye kiundani sana kuhusiana na hili swala, kwa sababu moja kati ya watu ambao waliamua wa kwanza kabisa kuweka wazi ili swala basi alikuwepo naye, yupo katika hiyo listi ya watu ambao waliweza kulivumbua kwamba Diamond Platnumz ameweza kuwakataa na kumkataa pia Hamisa Mobetto na kumkataa pia mtoto wake na Hamisa Mobetto. So Mange Kimambi alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wa kwanza kabisa kuweza kutoa news kama hiyo. So kipindi kama hichi pia akaamua kuweza kuelezea namna experience ambavyo alikuwa anamuona Hamisa Mobetto akiwa katika hali ile, na mwisho wa siku alikuwa ni mtu ambaye anahitaji kuwa karibu zaidi na Hamisa Mobetto ili kuhakikisha kwamba anamfariji asiweze kufikiria zile negative issue ambazo zinaweza kumfanya pia akaweza kuchukua maamuzi ambayo yakawa sio sahihi katika wakati sahihi, na mwisho wa siku akaweza kukosti pia maisha yake, lakini pia akawa ni gharama kubwa sana kwa mtoto wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.